Mkuu wa Wilaya, ujenzi wa kituo cha afya Ketumbeine ulianza rasmi mwezi Julai 2017 kwa nguvu za wananchi. Makisio ya gharama za mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa mujibu wa makisio yaliyotolewa na mhandisi wa ujenzi wa wilaya mwaka 2017, ujenzi wa kituo cha afya Ketumbeine ulitarajiwa kukamilika kwa gharama ya shilingi bilioni 1 milioni 291 943 943,972 ikiwa na majengo 8. Mapato. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ujenzi wa kituo cha afya Ketumbeine ulichangiwa na wadau mbalimbali kama ifuatavyo. Wananchi walichangia milioni 76,532,000, halmashauri ya wilaya Longido milioni 102,513,750, wadau wengine wa maendeleo milioni 123,325,700, mfuko wa jimbo milioni 5, serikali kuu milioni 250, World Vision milioni 210. Hivyo kufanya jumla ya fedha zilizokusanywa kuwa milioni 767,370,450.
Mheshimiwa Rais amewaletea fedha milioni 250 wananchi wa Ketumbeine. Napenda sasa nichukue nafasi hii kuwapongezeni sana kwa jitihada zenu mlizoanza kuzifanya za kujenga jengo hili la OPD kwa nguvu zenu. Lakini na mimi nataka niungane nanyi kwenye taarifa yenu kumshukuru sana na kumpongeza Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi sasa ndugu yetu Comrade Daniel Chongolo. Wakati akiwa mkuu wa wilaya hapa, ndio nimeambiwa alianzisha jitihada hizi za kujenga kituo cha afya. Aliona mbali kwa sababu tarafa zile nyingine tatu zote zina vituo vya afya, lakini nyie wa Ketumbeine hamkuwa na kituo cha afya. Mgonjwa akizidiwa lazima mumkimbize wapi? Longido, kwenye kituo cha afya. Tunao mfuko ule wa bima ya afya CHF. Mwanachama akijiunga kwenye ule mfuko ni shilingi 30,000 kwa mwaka mzima,
Kwa familia ya watu sita.
Na ukishajiunga kwa mwaka mzima atatibiwa baba, atatibiwa mama na watoto wanne.
Shukrani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuunga mkono jitihada za wananchi wa Ketumbeine katika ujenzi wa kituo hiki cha afya. Pili, tunatoa shukrani zetu kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Godfrey Chongolo ambaye alikuwa chachu ya ujenzi wa kituo hiki cha afya. Tatu, hatuna budi kutoa shukrani zetu kwa shirika la World Vision ambao wametuunga mkono baada ya kuona changamoto kubwa ya huduma za afya katika tarafa ya Ketumbeine na kukubali kutujengea jengo la mama na mtoto. Nne, tunakushukuru wewe binafsi kwa kuweka msukumo mkubwa kuhakikisha kituo hiki kinafunguliwa.
Leo tumepata fursa ya kuweza kuanza huduma katika kituo chetu cha Ketumbeine, na leo siku ya leo tumeweza kuzindua kwa huduma zifuatazo. Kwanza ni jengo la nje kwa maana OPD na magonjwa ya ndani kwa maana IPD, na vile vile tunaweza kutoa huduma ambazo za kwenye huduma za chanjo zote katika wilaya yetu ambazo zilizopo, ikiwemo chanjo ya uviko pamoja na huduma za matunzo ya watu wanaoishi virusi vya ukimwi, na vile vile jengo la mama na mtoto na huduma mama na mtoto tunaweza kutoa pamoja na kuzalishwa katika jengo letu hili. Na fursa hii tumeweza kuipata baada ya kupata fedha hizi kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Katika huduma hizi vile vile tunaweza kutoa ushauri mbalimbali za nasaha katika jengo letu hili ili kuweza kuwaimarisha wana Ketumbeine waweze kuwa na afya bora na kuweza kuzingatia maslahi yote ya maisha yao.